Mheshimiwa, karibu sana kwanza kwenye uzinduzi wa record label mpya ya msanii wako.
Asante sana na najivunia, najisikia raha sana leo kuwa kwenye hii sehemu. Unajua ukiwa baba, naendelea kusema tena, ukiwa baba ukimwona mwanao anaanza kutembea kwenye miondoko ambayo kila mtu anamtazama in a positive way, unajiona shujaa. Leo hii tumezalisha mlipa kodi mpya.
Hii inaleta picha gani kwenye muziki wa Bongo Flava?
Nasema leo hii serikali imezalisha mlipa kodi mpya ambaye ni Raymond Shabani Mwakyusa, lakini ametoka kwenye mikono ya WCB. Kwa heshima ya WCB kuzalisha mlipa kodi mpya, maana kwa serikali inaenda kutengeneza maendeleo kwenye industry, inakwenda kutengeneza barabara kupitia Rayvanny, inakwenda kutengeneza mashule kupitia Rayvanny. Kwa hiyo kwa support ambayo watu wamempatia Rayvanny na serikali imetazama, yani watu wa Bongo Flava, matokeo yake tumezalisha mlipa kodi mpya. Yeah.
Tunafahamu kwamba hii idea haikuwa rahisi hasa kwa Tanzania kuona msanii chini ya lebo alafu afanye tena kazi na aanzishe lebo yake na kazi ziende. Ilikuwaje rahisi nyinyi kama uongozi kukubali kwamba Rayvanny sasa unaweza ukaenda ukaanzisha lebo yako?
Kila kitu kinawezekana. Maisha yamebadilika sana. Kuna yani hata vitu vingi ambavyo sisi tunafanya kupitia nje. Kuna Madef Jam, kuna malebo kibao huko ambayo yanazalisha wasanii, lakini pia nayo pia yana lebo chini. Kwa sisi tunataka tuoneshe jamii, tuoneshe watu kwamba tunaweza kufanya, kumruhusu msanii ambaye tumemtengeneza mwenyewe akatengeneza wasanii wake, na yeye akaenda mjini na akafika yeye na wasanii wake pia wakafika mjini. Nikupe kitu ambacho tunajivunia Wasafi. Rekodi ambayo ameiweka Rayvanny nchini haijawahi kufutwa. Ndio msanii pekee ambaye ana tuzo ya BET. Hamna msanii yoyote Tanzania ana tuzo ya BET, si Diamond, si yoyote yule, amebaki kuwa Rayvanny. Kwa hiyo tuna hata nani atakwenda kushuka ile nafasi? Labda ni msanii kutoka kwenye lebo ya Rayvanny. Kwa hiyo tumemruhusu Rayvanny. Tunataka tuzo irudi nyumbani. Mwaka jana imeenda South Africa, mwaka juzi imeenda sijui Uganda, nani Nigeria. Tunataka irudi tuzo nyumbani. Tunafanyaje? Wasanii kama wasanii wa Wasafi, we tried, lakini tumemtoa Rayvanny ndo ameweza. Sasa tunataka tuone lebo ya Rayvanny Next Level Music ikituletea ile tuzo ya BET. Yeah.
Kuna watu wanadhani kwamba Rayvanny huu wakati haukuwa sahihi kwake kuanzisha lebo yake kutokana na labda nafasi ambayo yuko nayo ni mkubwa, kwa hiyo anapaswa pia kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Watu mashabiki baadhi wana wasiwasi kwamba pengine unaweza kuwa ni mzigo mzito sana Rayvanny. Nyinyi kama uongozi mmejipangaje kwa hili kuhakikisha kwamba brand ya Rayvanny inakuwa pale pale na inasonga mbele, lakini pia wasanii ambao watakuwa signed chini ya lebo ya Next Level Music wanafika mbele zaidi?
Rayvanny yeye ana kazi ya kukuza Next Level. Sisi hapa kama Wasafi tuna kazi ya kulinda brand ya Rayvanny isidondoke. Kwa hana kazi ngumu. Ushafahamu? Na Rayvanny, mimi narudia tena kusema Rayvanny ni msanii namba 2 nchini mwenye subscriber wengi, mwenye kutengeneza pesa nyingi kwenye digital platform. Namba 2 Afrika Mashariki. Kama unahisi mimi nazungumza kama kiunazi, uliza Google. Google inasema kila kitu. Itakupa msanii namba 1 nani, namba 2 nani, itakupa tu. Kwa hiyo kwa ule ukubwa alio nao, ana deserve kufanya kile ambacho anatakiwa afanye. Yeah.
Babu Tale, kumekuwa kuna usemi, watu wengi wanaamini kwamba Rayvanny, nyuma ya Rayvanny kuna Tip Top ambapo wanafanya kazi na WCB. Kuna watu wapo ambao wana mtazamo huo, lakini sasa hivi tunaona Rayvanny pia anaanzisha lebo yake. Je, kuna connection yoyote kati ya Tip Top, WCB na lebo mpya ya Rayvanny?
Rayvanny ni mwanafamilia wa Tip Top kwa sababu nilipomtoa Mbeya nikamwacha Tip Top. Anaishi na Madi, ameishi na Madi muda zaidi ya miaka 4, si ndio? Alipotoka katikati hapa akaenda Mkubwa na Wanawe. Alipotoka Mkubwa na Wanawe akarudi Wasafi. Zote hizo ni familia ambazo mi nipo. Kwa hiyo bado ana hizo familia, lakini kwenda Next Level ni miguu yake Rayvanny. Sisi wote tupo kwa ajili ya kutaka Rayvanny afike mjini, afanikiwe kwenye kile ambacho ametaka kifanikishe. Kwa tutamsupport kadri ya uwezo wetu, mawazo atakayotuletea bana viongozi, ninataka kumtoa msanii huyu. Sisi tuna masikio ya muziki. Mimi nipo kwenye muziki miaka 20 sasa hivi.
Najua hiti ipi, haiti ipi, najua. Nikisikia jua hii ngoma inafika mjini, hii haifiki mjini. Kama ninavyokuambia kwenye album ya River, nyimbo yangu ninayopenda ni Mama ambayo amefanya na Saida Karoli. Nenda kaisikiliza utanielewa kwa nini nakwambia ni nyimbo ni hit. Kwenye albamu ya Mbosso ya leo nyimbo zangu ni mbili tu. Ya ile ya anamlilia mtoto wake na Arufana na Darasa. Hivyo
Swali la mwisho ili mheshimiwa ni kuache kidogo ukapumzike. Tunafahamu kama ulivyosema kwamba Babu Tale upo kwenye muziki kwenye entertainment industry kwa miaka 20. Sasa hivi umekuwa ni mbunge ambao unahudumia wananchi wenye matabaka ya kimuziki pia, imekuwa utimu unajua unaofahamu upo. Haikupi changamoto labda kwenye baadhi ya vitu labda kwamba huku nasimama kama
zungumza hivi karibuni kwamba kama tunataka kukuza industry tuue hizi mambo za timu. Mimi sipendi sio timu WCB, sio timu nani, sio timu nani. Ni upuuzi. Wote tunaimba mziki mmoja. Na rais wetu anatupenda tukiwa pamoja. Chunguza wakati tunafanya kampeni zake, alikuwa hajawahi kutubagua. Ikiwa baba hatubagui, kwa nini watoto tunabaguana? Ni upuuzi. Tunafanya hata serikali ishindwe kusaidia watu kwa sababu ya matimu yaliyokuwa hayana sababu. Leo hii mimi ni kioo. Mimi unavyoniona, hakuna msanii ambao unahisi haipo Wasafi, mimi siongei naye. Nani? Nani? Kila msanii ambao unaona haipo Wasafi, mimi na maongezi naye mazuri tu. Wote ambao unaona labda wana matatizo na Wasafi, sina tatizo na msanii huyu mmoja.
umewezaje hili?
Mimi ni all weather bro. Mimi hali ya hewa zote yani. Naishi kwenye baridi, kwenye moto, kwenye joto.
Lakini wapo ambao leo naamini kwamba Babu Tale kuwa 24/7 WCB kulikuwa kunasaidia sana hasa upande wa maadili kwa wasanii. Yani yes, yani
Wasanii wangu maadili watabakia kuwa nayo. Kiukweli mimi nimekuwa kilanja wa maadili WCB siku zote.
yes.
Na mimi niko 24/7, hata niko bungeni lakini na monitor kila msanii. Likitokea jambo nitaka kumwambia acha, toa, futa, acha. Hiyo sio njia nzuri, kwa sababu viongozi wa kiserikali wakiona jambo ambalo linakwenda mlama linalohusiana na WCB Wasafi, lazima watanipigia mimi. Unajua watu wanashindwa kutofautisha kati ya WCB Wasafi na WCB na Wasafi Media. This is two different things. Mimi nasimama kwenye WCB Wasafi Label. Kwa kama unachunguza hakuna mpuuzi eneo hili, hakuna upuuzi unaofanyika. Kwa hiyo kwa sababu huku kumekuwa hakuna mpuuzi, automatic kwenye label nao kwenye media pia kumekuwa hakuna mpuuzi. Kwa sababu gani? Hawa ambao ni mama waliozalisha media wanaenda hivi, basi automatic hata kwingine kwenye label unapokuwa kuko hivi. Tunashukuru Mungu tunasikilizana vizuri na watu ambao wapo timu mpya ya radio, wanatuheshimu na tunaenda nao vizuri. All in all tunafanya kazi ya kukuza industry na kupunguza wauni mitaani, kutengeneza kuzalisha ajira ambazo zinakuwa siku hadi siku.
Nashukuru kwa muda wako msee.
Asanteni sana.